Fulani sheria hazifuati ipasavyo. Kwa hiyo nitoe wito kwenu wanaasasi wenzangu, asasi za kiraia, kwamba licha tu ya serikali kuthamini mchango wenu, lakini pia serikali inapendelea kuona kwamba zile taratibu za kisheria tunazifuata ipasavyo, ili hatimaye sasa tuweze kwenda sambamba na yale malengo ambayo yamekusudiwa. Nalizungumza hili na hasa katika kipindi ambacho tunakwendea. Mimi nawapongeza sana ANGOZA kuja na hizi mada za masuala haya ya ushiriki wa asasi za kiraia katika masuala mbalimbali ya kutoa elimu ya uraia, lakini pia na elimu ya kupiga kura. Experience zipo ambazo wako asasi wamefanya vizuri katika hili na ziko asasi zimefanya vibaya katika hili. Sasa kwa maana hiyo sasa ndio maana tunatakiwa hata kama ni ZECO, kama ni vile vile Tume ya Uchaguzi ya Taifa, sote tunatakiwa tuwasilishe usajili, lakini pia tuwasilishe hata zile katiba zetu. Serikali inapenda kuona kwamba asasi za kiraia zinatekeleza yale ambayo yapo katika katiba zao. Kama wa mazingira, tufanye mazingira. Kama wa kuelimisha jamii mambo ya afya, tufanye afya. Kama masuala mengine mengine, wafanye yale ambao wameiambia serikali, sisi tutafanya haya. Wako ambao hawafanyi hivyo. Lakini niseme kutokea BPRA kuja ofisi ya Rais, lazima kuna taratibu ambazo zitakuwa zimebadilika. Majadiliano ya jana mliojadili, hata leo wachangiaji wa jana mliochangia, mliugusia kiasi fulani masuala mbalimbali. Lakini nataka niseme kwamba imefika wakati wa wale hewa, zile jumuiya hewa, asasi za kiraia hewa, tuziondoe, tubakie na asasi ambazo kweli zinatekeleza majukumu yao kwa ajili ya kuwaletea maendeleo wananchi. Na ndio maana tumekuja na utaratibu wa kuanzia katika ngazi ya shehia kutambuliwa asasi, katika ngazi ya wilaya kutambuliwa asasi, ili hatimaye ndio tutaweza kwenda kutengeneza ile NGO mapping. Tunataka hizi asasi zijulikane worldwide. Tunataka tuziweke asasi ambazo kweli zimo katika mfumo wetu ndani ya website, hata wale wafadhili wote waweze kuziona na wajue kwamba huyu anafaa kusajili nini, kupewa msaada, huyu kidogo yuko hivi, huyu yuko hivi. Tunataka taarifa zenu tuwe nazo serikali, taarifa ambazo zitakusaidieni nyinyi wenyewe, wapi mupo, ofisi yenu iko wapi, mnafanya kazi gani. Tunataka takwimu hizi zianzie ngazi ya shehia. Wenzetu bara tayari wameweza. Zianzie ngazi ya shehia. Ndani ya shehia tunajua asasi ngapi za afya, asasi ngapi za mazingira, asasi ngapi za masuala ya elimu katika shehia level. Tuje kwenye district level, alafu tuje kwenye swala la mkoa na wilaya. Mpaka sasa hatuna data nzuri inayoonyesha hali hiyo. Kwa hiyo ndio maana serikali ikasema itafanya uhakiki ili kuweka zile taarifa zetu sawa, kuwajua nani wako wapi, wanafanya nini, kuanzia katika ngazi ya shehia. Hakuna nia nyingine yoyote mbaya. Tunataka tuboreshe database. Wenzetu wa bara ambao tunashirikiana nao sana kwa karibu, tunafanya kazi kwa pamoja. Hivi karibuni walikuwa na asasi karibu 10,000, 10,000 NGOs. Wanaopeleka taarifa za mwaka hawazidi 1,000. Ile sheria hata ya kwetu sisi namba 6 ya 95, usipowasilisha taarifa yako ya mwaka kwa maana ya implementation and financial report, tayari wewe unatakikana Uondolewe katika asasi kwa mujibu wa sheria. Sheria ya bara, sera ya bara ni 2001, sera ya taifa. Sheria yao ni namba 24 ya 2002. Lakini sheria ya bara tayari na database yao walivyoiweka, wanao uwezo wa kuzitambua asasi katika ngazi za kitongoji kupitia katika miradi yao. Kwa nini sisi tusiweze kufanya hivyo? Lakini jingine la msingi sana ambalo pia ni la kuzingatia ni kwamba mmeongea tafakuri. Mimi nimefurahi sana kuona kile kitu, na ningeshangaa kama hamtozungumzia vyombo vitakavyo kuwawezesheni nyinyi asasi za kiraia kuzungumzia mambo yenu wenyewe. Nimeona dada wa foundation ametaja baraza, lakini pia kuna na bodi. Vyombo hivi vitatusaidia moja kwa moja sisi wenyewe kuweza kuunganisha.